Guys, tulikuwa na Gigy Money hapa mwezi uliopita, akasema kwamba yeye kuongeaga sana, ile kuropoka sana kumemfanya apoteze vitu vingi sana, deals nyingi, mahusiano, yani agombane na watu kwa sababu tu anaongea sana. Kuongea sana kunaweza kufanya ukapoteza kitu.
It's true. Mimi kabisa nina ushuhuda. I used to talk. Sasa hivi siongei. Yaani sio kwamba nimepunguza ama niliacha baada ya kukutana na hizo changamoto, ila kuongea sana kuna kufanya uongee mambo ambayo hata hujapanga, haujatarajia, kwa sababu unaongea ongea tu. Kwa hiyo haupangi cha kutoa, haupangi, yani upangi, hujajiandaa unaongea nini, unataka kuongea nini muda huo. Kwa hiyo unajikuta hata vitu ambavyo havikuhusu kuviongea unaviongea. Jamani, kuongea kunaumba umbea taratibu taratibu. Hata kama ndio unajifanya wewe sio mbea mzungu, lakini ukiwa unaongeongea sana utajikuta tu unatoa details ambazo hazikuhusu kwa sababu unaongea sana. Kipindi mimi niko shule nilikuwa ninaongea sana kana kwamba yani mimi sio mtu wa matusi, lakini nilikuwa naongea sana, yani naongea ongea, unajikuta unaongea hadi uongo kwa sababu boke unaongea sana. Sasa unaongea nini ambacho ni cha msingi muda wote? Kuna muda utaongea tu uongo lazima. Kwa hiyo baadaye nilipokuwa naendelea kukua nikawa najitambua zaidi, nikaanza kujua kwamba kuongea kwangu mimi ni pesa inalipa with my voice. Nikaanza kuongea kwa faida. Kwa hiyo hapa sasa watu wachukue point ni kwamba kama unaongea, jaribu kuanza kujiangalia wewe mwenyewe, kujifanyia tathmini. Unachokiongea kina umuhimu, kina maana, kina make sense. Kama ki make sense, ndugu yangu, nyamaza ama muombe Mungu akuondolee kuongea ongea, kwa sababu kuongea kiukweli utaharibu mambo. Mimi najua hata kwenye familia it was a problem too much. Nilikuwa kila kitu sana, lakini baadaye sasa mpaka sasa hivi hapa nilipo naongea vitu vina make sense.
Unaongea sana eh?
Hata ukikaa kwenye familia ukianza kuongea unasikilizwa. Maana kwenye familia wanasema wasio na hela, lakini sio wasio na hela tu, watu wanaongea ongea sana. Ah, anaongea sana, mwacheni bana, wewe anaongea sana. Hana point. Lakini sasa hivi hata ninavyoviongea nondo vinaeleweka. Kwa hiyo jitathmini ndugu yangu kweli.
Si ndio vinaeleweka.
Maya, wewe una chat, unaandika sana.
Mimi kuongea naongea kweli. Lakini kuongea kwangu hakujawahi kunifanya nikose kitu.
Hii topic inamhusu Maya.
Kuongea sana kunaweza kumfanya mtu akakosa kitu kweli, kwa sababu nilishagawahi kupata story moja hivi. Mama mmoja alipata wageni kwake. Sasa akawa na yale, unajua nini hizi mikeka. Mkeka ukawa hautoshi. Alikuwa na mkeka mmoja ikawa haitoshi. Ikabidi aende kwa jirani yake akaombe mkeka ili aje awatandikie wageni wake. Alipofika pale akaanza, baadaye aombe mkeka. Yaani shoga yangu, umemuona mama fulani jana alivyovaa? Akaleta habari nyingi, akaongea sana, matokeo yake akaja mtu mwingine. Mama Hadija, samahani, naomba uniazime ule mkeka wako. Haina shida. Akaingia tu ndani yule mama watu akampa mkeka. Hii shoga yangu, na mimi nilikuwa nimeufuata huo. Kwa nini usiseme?
Ukusema shapoteza.
Kwa nini usiseme? Ushapoteza kwa sababu yani ni kuongea sana. Kwa hiyo kuongea sana inaweza kumfanya mtu akose kitu hata kazi. Unaenda ofisini jieleze. Utafikiri unapiga injili pale. Unaongea mpaka mambo mengine bosi, ili hapana, huyu mpaka hapa. Unakosa kazi kwa ajili ya kuongea. Unaenda ukweni. Mama karibu. Asa, jamani, shikamoo mama, mimi hivi na hivi.
Ukweli shoga yangu huko ndo utaenda kuharibu.
Hata bwana harusi hajakutambulisha, bwana harusi mtarajiwa. Mimi familia yetu iko Kigoma, mama yangu alikufa mwaka 1992, sasa hivi na
Ushajitambulisha hadi kwa mlinzi.
ukitoka hapo mwanaume anaitwa mama yake pale, sio pakuwa mwanamke anaongea kacheleani, mwanamke wapi yule? Unaachika, yani unakosa ndoa. Kwa sio kukosa kitu tu, vitu vingi, kazi, ndoa, kupoteza mahusiano kwa ajili ya kuongea.
Too much information.
Uko na boyfriend wako unaongea, baby basi punguza.
Yaani tokea mmekutana wewe ndio huduma kwa wateja.
Yani baby punguza kuongea. Ah, niachege mimi ndo sasa unakutana na Mike Doti. Niachege mimi shazoea kuongea. Yaani nisipoongea mdomo unawasha, mdomo unachacha, inahusu. Ninuke mdomo uko kwema. Jamani. Hebu na mimi siongee sana.
Na alafu uongee unabidi ujue wapi ulipo ndo, yani kuna sehemu na sehemu. Kuna watu yani, kwa mfano mimi na ndugu yangu mmoja hii, huyo ni anaongea kiasi kwamba hata akija yani nikishasikia
Kabisa. Unajua huyo.
yani nafunga mlango ti na nafunga mlango ti, yani ile, yani I play dead as if sipo, na atakuja bake bake bake, yani tayari yani anaongea wewe anaongea yeye, unachoka wewe, unaona eh?
Chumbani. Sipo.
Yani mtu broken record wanaita, yani ile krrrr.
Na marafiki wa hivyo ambao wanaongea hivyo sana. Mimi sio mtu wa kuongea sana. Yaani kwanza nikifika sehemu waga nakaa kimya, watu wanadhani kwamba huwa sijui kuongea. Kumbe naongea, lakini ni ile kwamba sio yule mtu wa kuwa kiri, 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 kiri. Angalia wapi pa kuongea, sio kila sehemu tu unaongea. Na alafu ukiwa unaongea sana watu hawakuchukulii serious.
Unaongea kweli.
Yaani wewe ndio yule anaongea sana, yule anaongea sana, unaonekana msanii,
Kabisa.
Maneno mengi.
unaonekana yani wewe tapeli, kwa sababu una maneno mengi sana, unaongea hili, unapeleka hili, unapeleka hili.
Yule utamuweza yule.
Wakati mwingine mtu ambaye anaongea sana ana entertain watu.
Yeah.
Kama mko sehemu mmeboreka na nini, afu kuna mtu anaongea sana ana entertain watu, lakini yani inabidi ujue sehemu na sehemu, sio kila sehemu tu wewe ndio unaongea. Yani wewe tunakuidentify kwa kuongea sana, yule anayeongea sana, yani hivyo.
Ndio jina hilo linakuwa.
Yes, of course utakosa deals, kwa sababu wakati mwingine kuna vitu hutakiwi kuongea, lakini wewe usharopoka. Mtu ashakujua in 5 minutes, ameshakujua kila kitu, kashakujua ndugu zako, kashakujua ulipotokea, kashakujua ulisoma wapi, kashakujua
Ushagaroboga mguu ukavimba.
Mama yako sijui.
sijui ulitoaga mimba, kashakujua, yani kashakujua kila kitu in 5 minutes, umeongea maisha yako yote.
Hey. Yote umejimaliza.
Yaani too much information dakika 5 tayari watu ashakujua.
Jana mimi kuna mtu amenifuata, kuna yani vitu in 2 minutes tayari ameshaniambia vitu vingi sana, unajua yani hadi alivyoondoka hivi nikaangaliana na mtu, tukaangaliana yani ile macho yani mnaambiana noma kweli, yes, kwa sababu huyo mtu hatuna mazoea sawa, hata yani sio marafiki yani hatu, yes, yani, lakini mbona vitu ulivyoniambia vyote hivyo, naelewa.
Mnaongea kwa macho.
Na sio kwamba kuna wale ambao of course wengi wananifuataga, wananiomba ushauri, wengi ambao hata siwafahamu, just they trust me kwamba naweza nikawapa ushauri mzuri. Hiyo naelewa, mtu anaweza kufuata, lakini mtu kakufuata in 2 minutes, yani tayari tete, hadi picha, hadi simu kasha kuonyesha picha,
Labda alijua utamsaidia kitu
Message
video, nini, kila kitu amesha kuonyesha in less than 2 minutes.
fulani. Alijua utamsaidia, labda ana shida babake hapa.
Da! Amna kuwa anahitaji msaada wala nini, alikuwa tu ananiambia mambo yake. Sasa sijui ananipa ambia mambo yake mimi nifanye nini?
Mimi mwenyewe nishakutana na huyo mtu anaongea kacheri, yani afu sana anachoongea sio umaskini ni tajiri nakwambia.
uyapeleke.
Yaani anaongelea mambo ya utajiri tu. Sisi kwetu tuna ghorofa sijui nini na nini, tuna gari 12. Si, yani anaongelea mambo ya kujisifia sifia. Nikasema hapa hamna mwanaume, na mimi mwanaume ukishaongea sana samahani sana.
Sasa ndugu yangu unajikuta umeenda kwenye kideti, unafika hapo ndugu yangu umekaa wewe kideti kizima umemaliza kuongea, umeshatambulisha na ukoo wenu, kwetu kuna wanafiki, kwetu
Yani
Kuna wachawi.
ukifika kuna unamfukuza mwanaume.
Shangazi yangu mwanga wewe.
na hiyo ni moja ya vitu ambavyo nisema jamani, ukienda kwenye date kitu usiongee sana.
Ulisema kwa kweli.
Yani usiongee sana, mpe mtu nani, mpe mtu room ya kuongea. Lakini tumeuliza watu kupitia Instagram, tunasema kuongea sana kunaweza kukufanya ukakosa kitu.
Ushakwambia shangazi yako mchawi.
Irene Kamota anasema ni kweli unaweza ukakosa vitu, but kuna majitu yanaboa mpaka yanakufanya unaongea sana bila kutegemea. Sio ila kuongea sana bila kutegemea, yani kama mtu una tabia ya kuongea sana.
Ya kuongea sana.
Kidoti anasema kwamba ni kweli mimi naona bora nikosane naye, yani hata sijaelewa kwa kweli alichokiandika, lakini tunauliza kuongea sana kunaweza kukufanya ukose kitu. Tonito Kesi anasema inategemea kuongea huko na mazingira. Kuna watu kuongea kwao ni ajira kama sisi hapa. Na kuna watu kuongea kwao ni kupoteza muda, kuna na kukera watu. Happiness Jordan anasema ni kweli kuongea sana sio vizuri, maana lazima utakuwa mbea, mchonganishi. Anasema Najma amesema point, kuongea sana lazima utajiharibia mahusiano na watu. Kiukweli kwanza ni dhambi.
Yani.
Dhambi inasema bora kuwa msikilizaji kuliko kuwa mwepesi wa kuongea. Hamis Fauzia anasema ndio, kunaweza kukosa vitu vingi, maneno mengi yanaboa wasikilizaji. Verta Kismaro anasema kwamba inategemea na mtu anaongea sana kuhusu nini. Kama ni kuropoka vitu bila kufikiria na kushadadia vitu vya ajabu, hapo lazima upoteze kitu, cause watu hawatovutiwa na wewe. Ila kama unaongea sana alafu vitu vya maana, huwezi poteza kitu tena, itaweza ongeza kitu kwa kuwa watu wanavutiwa na unaongea na nini.
Shangazi yako mchawi.
Felian Felix anasema kwamba tena unapoteza haswa. Amesema maana kuongea sana kuna kufanya uongee vitu vya ajabu, yaani na flight of ideas unapata hapo hapo, hata kama unaongea sana tu. Try your level best kuongea yaliyokuwa positive impact katika jamii.
Kabisa.
Mtungula Junior anasema yes, lazima utapoteza vitu cause utatoa maneno ambayo hata hujayatarajia, kiasi kwamba utatoa umbea, end of the day utagombana na watu.
Na uongo.
Magari 10, ghorofa 5.
Nice Cow anasema kwamba inategemea na unaongea nini, na pia upande mwingine inafungua milango ya mahasidi.
Kwani sio wote wanafurahia unachoongelea. Daniel Simon Mafwege anasema kwamba ndio inawezekana, cause kuongea sana sio kupata kitu, wengine hawapendi porojo. Mtu mwingine utakuta anaongea pumba tu. Hayo ndio baadhi ya maoni yenu ambayo mmetutumia. Tunaenda mapumziko leo Ijumaa, so of course hapa tutakuwa na mtu maarufu kwa sababu ni Entertainment Friday. Tunarudi na mtukati.